Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo ni kuhusiana, yani ni kufuatia sakata zima la RAYVANNY Vanny Boy baada ya kuamua kujitoa katika tunzo za BASATA, tunzo za TMA, yani Tanzania Music Awards, ambazo ni tunzo ambazo sasa hivi tuna uhakika kabisa kwamba ni moja kati ya tunzo bora kabisa Afrika, kwa sababu sasa hivi bwana wameamua kutanua wigo katika swala zima la broadcasting. Ni kwamba hizi tunzo bwana zitatangazwa live kupitia mpaka vyombo vya habari vya kimataifa kama vile MTV Base na pamoja na BET Awards, lakini pia vile vile ni kwamba hii inasaidia kuwapa exposure wasanii wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo tunzo za mwaka huu zimekuja hivyo, hiyo ni exclusive news. Lakini pia vile vile ni kwamba category zimeshaanza kutangazwa na kuna category ya msanii bora wa mwaka upande wa wavulana ambapo RAYVANNY hajawekwa katika hicho kipengele, ambapo hiyo wadau wanakuambia kwamba inasemekana ndio sababu ambayo imemfanya RAYVANNY kufanya maamuzi ya kudai kwamba yeye hataki kujihusisha na hizo tunzo, hataki kuhusishwa tena, anaomba kujitoa, yani amejitoa katika hizo tunzo baada ya kuona kwamba hayupo katika hiyo kategori ya msanii bora wa mwaka kwa upande wa wanaume, ambapo pale bwana kulikuwa kuna nominations tano, ambapo pale walikuwa wamenominatiwa Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Marioo na Jay Melody. RAYVANNY hayupo, kitu ambacho kuto kuwepo pale kwa RAYVANNY ameona fedhea kidogo kwa namna moja au nyingine, ni kama vile brand imeshushwa, brand imegaragazwa matopeni. So it is what it is. Sasa hapa bwana, hayo yote ni vitu ambavyo vinasemekana, lakini hapa sasa wadau mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia hilo swala. Nilikuelezea, alijitokeza Mr Pimbi akalizungumzia swala hilo, lakini pia vile vile akajitokeza Abikubanga, akajitokeza Idris Sultan. Bwana, leo nataka nikuelezee kitu ambacho amekizungumza hapa WAKAZI. Huyu ni mmoja kati ya wasanii nguli tu hapa Tanzania wa upande wa hip hop. Nataka hapo msikilize WAKAZI, tupo naye. Hebu msikilize kwanza, then tuendelee kuangalia maoni ya wadau na caption ambayo WAKAZI ameiweka baada ya kuzungumzia swala hili huko mitandaoni, katika ukurasa wake wa Instagram.
Inakuwaje bana wasanii? Nimeona kuna baadhi yenu, of course wengi wamesikitika kuona baadhi ya categories za tuzo, na kuna wengine nimeona hata kabla ya categories hazijatoka vizuri walishaanza kusema wanajitoa na nini. I don't know, pengine wana inside information nyuma ya pazia kinachotokea, lakini ningependa tu kuaddress ile issue kwamba jamani, tuache kuwa too entitled na kujiona sisi ndio peke yetu tunafanya, tunajua, tunaweza. Ndio tuzo hazijawahi kuwa 100% correct miaka yote duniani popote pale, lakini tukisema kwamba uzisuse msitaki kuwa part of it, you are defeating the purpose, sababu kutokuwepo tuzo ni kubaya zaidi kuliko ni kuwa na tuzo ambazo zina makosa hapa na pale. Tunahitaji tuzo ziwepo. Tunahitaji marekebisho yawepo na yanakuja kwa kukosoa pale ambapo unahisi kuna sehemu ilikosewa ili waweze kujirekebisha kama ni wasikivu, lakini hauwezi kususia tuzo au kuona kwamba wewe tu sababu kuwepo ndo basi ndio una makosa. Kila mtu anafanya kazi. Kuna watu hawajawa nominated kabisa, kwa hiyo kuwa nominated waga ni ushindi tayari. Sasa ukisema wewe eti mimi nasusa au mimi najitoa, ni bora basi upige kimya kama huna cha kuongea kuhusu tuzo ambacho kinajenga. Hayo ni maoni yangu, lakini nadhani maoni ambayo inabidi yazingatiwe kwa wasanii. Unaona, tutakosoa na hata mimi kuna vitu nitavikosoa na siwezi kuacha kukosoa, lakini kwamba ziwepo au zisiwepo au ushiriki wako au kutokuwa kushiriki, basi sio swala la kujiuliza tena. Lazima ziwepo na lazima ziendelee kuboreshwa miaka nenda rudi, ili tupate kitu kilicho bora zaidi ambacho kinanufaisha. Nilikuwa na hayo tu kusema, sababu nimeona baadhi ya watu wanaongea wanasema sijui sitaki na nini, au wanaposti vitu vyao ambavyo vinawasababisha wa legitimize wao kuwepo nominated au kuwa washindi, lakini ni muhimu sana tuweze kuzingatia hilo. Peace, Bebeo.
Yeah. So hayo yalikuwa ni maoni ya WAKAZI kuhusiana na sakata hilo la RAYVANNY kujitoa katika tunzo hizo. Amezungumza vitu ambavyo ni point, yani zote vitu vyote ambavyo amevizungumza WAKAZI vina make sense. Sasa hapa pia hajaishia hapo, WAKAZI ameweka pia na caption hapa ambayo inasomeka kwamba bwana, wasanii tuache utoto, tuache entitlement. Umeona ni entitlement ni kama vile kwa Kiswahili kizuri au Kiswahili chepesi cha mtaani tunasema kwamba ile kujipa, yani kujikuza, kujikweza au bwana, yani kujijaza wewe mwenyewe, yani kujikubali sana kupitiliza, inakuwa kidogo sio kitu kizuri. Sasa hiyo ndio entitlement, yani kama vile mtu unaona kwamba wewe unastahili kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, vitu vizuri vizuri vyote unastahili wewe, hiyo ni entitlement. So hicho ndio kitu ambacho amekisema hapa WAKAZI katika caption. Amesema kwamba wasanii tuache utoto, Tuache entitlement. Kuwa na tunzo zenye upungufu ni bora kuliko kutokuwa na tunzo kabisa, maana zikiwepo as flawed as they might be, yani pamoja na dosari ambazo zitakuwepo, hiyo ni dalili ya kuwa tunaelekea in the right direction. Akaendelea hapa WAKAZI kusema kwamba whether ni kiki au ndio kweli unavyofeel, ni ujinga na utoto kusema kwamba unajitoa kwenye kinyang'anyiro. For once, hebu acheni ubinafsi na muiweke sanaa mbele. WAKAZI akamtaja hapa wazi wazi kabisa RAYVANNY, amemtagi kabisa kwamba RAYVANNY ni mwana, ila sijapenda alichokifanya. Kumbuka kwamba kuwa nominated tu ni ushindi tosha. Kuna wengi tu wamefanya na hawajatambulika. Toa maoni ya mapungufu uliyoyaona ili yafanyiwe kazi, ila sio kuthrow tantrum. Bwana, sio kudondosha madongo yani. Lakini akaendelea kusema kwamba na kama ni mapicha picha ya kutaka kusway opinion, kama ni mapicha picha ya kutaka kusway opinion za wapiga kura na kamati, napo pia ni kuzingua. Ameona kama vile labda anataka kufanya hivi ili kutengeneza attention, wanakamati wamfikirie, wamzingatie na nini, yani kutengeneza attention kwa ujumla, basi pia atakuwa anazingua. Ubora wako haupaswi uwe determined na ushindi wa hizi awards, na sisi tunataka wanaostahili nominated wapate, na kwa haki kabisa sanaa bora ishinde, sio kushindana kisiasa. Umeona? Akaendelea kusema kwamba kuna international partners present kwenye hiyo, kuna international partners present kwenye hizo tunzo za mwaka huu, hebu let's behave. Umeona bwana, hiki ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa nakizungumza awali kabisa wakati tunaanza katika hii video, ni kwamba kuna international partners. Yani sasa hivi BASATA wamejitoa, wamefanya mambo mazito, wametafuta partners wa kimataifa katika hizi tunzo, alafu sisi wenyewe tena tunashindwa kushikamana, tunaanza kupigiana ngori za hapa na pale. Umeona bwana, hebu tu behave. WAKAZI amesema hivyo. Tusiishie kujitia aibu na kufanya wasitake kurudi tena hapa. The Leader ameandika hivyo WAKAZI. So WAKAZI bwana hapa amedondosha pointi, lakini pia vile vile ni kwamba watu kibao wamekuja kuweka maoni yao. Umeona bwana eh? Ehe. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumzaje kuhusiana na hiki alichokisema WAKAZI juu ya RAYVANNY kutaka kujitoa katika hizo tunzo za BASATA? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.